Mpenzi mtazamaji wa Mbali TV, kama unavyoona sasa tupo katika eneo sasa la jimbo la Mbeya vijijini, hapa Mbalizi sasa katikati ya mji, ambapo kama unavyoona sasa lori ikiwa imepotea njia pia na kuelekea pembeni, lakini kuna mashuhuda ambao pia wanaweza wakatuelezea ni namna gani sasa labda sasa ajali hii imeweza kusababisha maafa gani, ili tuweze kufahamu kiujumla ni namna gani ajali ilivyoweza kutukia. Lakini lori yenyewe iko pembeni kabisa, imekuja kuiegesha kabisa kukutana na hii hoteli maarufu sasa Tughimbe Hoteli, ambapo sasa imeweza kufika katika ukuta huu husika kuweza kugonga mali hapa, lakini ikiwa imebeba vipuri ambavyo sasa kuna vitu kadhalika ambavyo vilikuwa katika lori hii. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, tutaweza kuonana sasa na mashuhuda pia kuweza kutuambia ni namna gani sasa imeweza kutukia, pia kuna maafa gani. Habari yako?
Salama, habari ya jioni.
Nzuri, pole na majukumu.
Asante bwana.
Poleni na ajali pia.
Asante bwana.
Lakini kwanza kwa majina unatambulika kama nani?
Vicente.
Vincent nani?
Siwale.
Asante. Lakini unaweza ukawaambia pia wapenzi watazamaji sasa ni namna gani labda pengine unavyofahamu wewe kama shuhuda ajali jinsi ilivyoweza kutukia?
Hili gari limetoka kushuka mlima Iwambi.
Ndio.
Nilipokuwa nashuka mlima Iwambi, inaonekana gari ilikuwa limepoteza upepo.
Ndio.
Katika kupoteza upepo, katika dereva kung'ang'ana nalo kushuka nalo, jamu kidogo hapa jioni kunakuwa kuna jamu sana.
Yani kunakuwa na magari mengi.
Jamu, msongamano wa magari unakuwa mwingi. Tunaona hata lile pale na yenyewe sasa hivi.
Ndio.
Yaani msongamano wa magari unakuwa ni mwingi. Kiasi kwamba yani population ya watu jioni hapa inakuwa ni watu wengi. Kwa dereva katika harakati za kupambana nalo kulishusha, kukwepa watu kidogo, ameanza amegonga gari ya kwanza, amegonga gari ya pili, amegonga gari ya tatu. Nyingine hizi kidogo zimepita pembeni. Baada ya kupita pembeni, amekuja kulichomeka hapa.
Okay, asante. Lakini tunaambiwa pia kwamba kulikuwa na gari pia ya mtumishi mchungaji. Labda hiyo nalifahamu zaidi?
Mchungaji tumemuona akitoka, yeye ametoka mmoja.
Majina yangu naitwa Mchungaji ANYIGHULILE Mwamuruku, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God lililoko ndani ya jiji la Mwanza.
Asante. Poleni sana na ajali.
Yesu.
Unaweza pia ukawaeleza pia Watanzania namna sasa jinsi ilivyokuwa, labda sasa wewe ilikuwaje, ulikuwa na pembeni na gari yako ama pengine ilikuwaje?
Siwezi kueleza sana, ninachojua nilikuwa barabarani, nimetoka kwenye huduma ya nilipofika hapa nilichoona tu ni kwamba gari limefeli Samtela, ilikuja kunivaa kama nilivyo barabarani saiti yangu, lakini zaidi ya yote Mungu amenisaza ili niendelee kuhubiri Injili.
Ndio.
Gari imekwisha, lakini Yesu amenisaza ili niendelee kuifanya kazi ya Mungu.
Asante. Lakini
Kwa hiyo sina namna zaidi ya maelezo zaidi hapo.
asante. Lakini tunaona labda sasa kwenye gari ulikuwa peke yako ama
Ya, nilikuwa peke yangu. Niliyekuwa naye nimemshusha ndani ya dakika moja tu.
ina maana kutoka sasa katika.
Alikuwa amenisindikiza, kwa hiyo nimemshusha ndani ya dakika moja, na baada ya kumshusha ndio ile tukio limetokea. Nilikuwa nimeingia barabarani tayari, gari iliyonipita mbele yangu na yenyewe limesambaa pale, na mimi limekuja kunivaa, gari yangu imesambaa, lakini mimi nampa Mungu utukufu, nimepona.
Asante. Mungu amekulinda. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru. Lakini pia mimi nikushukuru pia kwa kutoa ushirikiano.
Amen.
Mimi naomba tu usiache kumtumikia Mungu kwa sababu ameweza kukuokoa kwa njia hii, pia ni jambo la kumshukuru sana.
Amina sana.
Asante mtumishi wa Mbali TV. Kama unavyoona sasa, hii ndo gari ambayo sasa mtumishi wa Mungu ameweza kutoka akiwa salama kwenye gari hii ambayo kama unavyoona gari imeweza kuisha kabisa. Kama unavyoona ni gari ambayo alikuwa anaitumia mtumishi, na kama anavyosema yeye ndani ya dakika moja akiwa amemshusha mtu aliyekuwa ameongozana naye akiwa amempakia kwenye gari zeni kuweza kupata ajali. Hapa ndo mbele sasa, kama unavyoona ukitazama sasa kwa upande ule, hapa ndipo penyewe sasa dereva anapokaa kuiendesha gari hiyo. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV, ni jambo la kumshukuru Mungu kabisa kwa kuweza kutoka mtumishi wa Mungu akiwa salama, kwa sababu tuna kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kutoka akiwa mzima. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia Mbali TV, na kama huja subscribe ni jambo jema ukisubscribe ili uweze kupata habari kadha wa kadha.